Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana ila alislam wa zayyana hayatana wa akmalaha bilquran wa karaha ilayna alkufra walfusuqa walisyan wa nas'aluhu an yata'alana da'iman min arrashidin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى وطاعته. أيها المؤمنون، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu, pili nawahusia ndugu zangu Waislamu katika hili ambalo nitakalokumbusha tuweze kushikamana nalo na kulifuata kiasi kile Allah Subhanahu wa Ta'ala atachotuwezesha. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe maneno yaliyokuwa bora na mazungumzo yaliyokuwa bora katika dunia ya leo hayatapatikana zaidi ya kurejea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, yani Qur'an. Waislamu tunatakiwa turudi katika kitabu chetu, umma ambao una sehemu ya kushika. Pia kama tunatarajia mwongozo uliokuwa bora kabisa unaomfaa mwenye akili na utashi, ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamuongoza katika dunia yake, katika jamii yake, katika maisha ya kaburi mpaka kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani sisi sote tunaelekea huko na Allah atatuuliza katika hili. Umma unaweza ukapotea ukaingia katika balaa na kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu pale watakapoamua kuacha kitabu chao na kuacha mafundisho sahihi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nakumbushia habari hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaambia wale walioamini, waliomkubali. Tuliosoma aya sasa hivi hapo punde iliyokuwepo katika Suratu Dhariyat aya 56 na 57, Mwenyezi Mungu aliposema, sikuwaumba binadamu na majini. Yule anayoitwa binadamu anawajibika katika ujumbe huu isipokuwa kwa kuniabudu. Nimewaumba viumbe hivyo viwili si kwa lengo lingine, nataka mimi waniabudu. Tena akasema, sitaki kutoka kwao wanipe chochote. Sio kwamba tumpe riziki, tumpe uhai, tumpe mali, tumpe nini, la. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki yeye kutoka kwetu sisi tumpe mahitaji ya labda mavazi, vyakula, vinywaji, la, bali yeye ndo anatupa sisi. Ametupa hivi vyote ili tuweze kuwa tayari katika swala zima la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumzia ibada, haina maana ya kuswali tu au kufanya hija, haina maana hiyo, japokuwa hiyo maana ipo, lakini ibada ni neno pana sana. Kila jambo ambalo utakalolifanya Allah analiridhia, lile lilikuwa mema ukilifanya analiridhia, lile baya ukilifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii, na baya tukilifanya analiandika, tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tufanye anayoyaridhia. Miongoni mwa ibada anazoridhia ni mambo ya kila siku, maneno yetu, tunazungumza vipi na wenzetu. Ukisema la ukweli basi ni ibada, ukisengenya basi ni shari, tutakuwa tunaichuma shari katika hali hiyo. Ukisali ni ibada, umemtii Mwenyezi Mungu. Usiposali hujafanya ibada, hujamtii Mola wako. Ndio mambo yako hivyo. Ndugu zangu Waislamu, wa hadha tasrihun biannahum khuliqu lilibada fahaqqa alayhim al-i'tina bima khuliqu lah wal-i'radu an hududhi ad-dunya bizahada fa innaha daru nafadin la mahallu ikhladin wa markabun uburin la manzilu hubur. Tufahamu maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yako wazi kwa mwenye kutumia akili. Maelezo hayo, aya yetu tuliyosoma iko wazi sana kwamba wao binadamu wameumbwa kwa ajili ya ibada, basi ni wajibu wao kujipinda na kuyatekeleza yale ambayo walioumbiwa kwayo. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada na kuvipa nyongo vyote ambavyo vipo katika dunia ambavyo tukivifanya vinatutoa katika ibada, inabidi hivyo tuviache. Tupo katika dunia, kuna mambo mengi. Hayo mambo mengi mengine ni mitihani. Sasa tuyaache hayo, tukiacha ndio tutafaulu, kwa sababu tupo katika mtihani. Fa innaha darul fana daru fa innaha daru nafadi, dunia ni nyumba iliyokuwa na mwisho, itamalizika. Kama sisi tunamalizika, itafika siku dunia itamalizika. Si mahali pa kudumu, na historia inaelekea hivyo. Tukiangalia ndugu zetu, tukiangalia majina ambayo tunayorithi sasa hivi tunaitwa ya wazazi wetu, wenzetu wameshatangulia mbele ya haki. Si mahali pa kudumu. Dunia ni daraja, markabun uburun, ni daraja la kupita, linatupeleka wapi? Huko tunakokwenda. Sasa daraja hili tukipita hali ya kuwa tumechukua mema ya kumtii Mwenyezi Mungu katika ibada mbalimbali, kule unakokwenda kuna usalama na kufanikiwa. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Na daraja hili kama tumebeba mizito hatutaweza kuvuka pale, lakini kwa Mwenyezi Mungu tutafika na tutahesabiwa. Kitengo na chuo na sehemu ya ibada aliyoijalia Mwenyezi Mungu na katika sayari ya dunia ambayo tunaishi. Kutokana na hilo, kuna waja ambao Mwenyezi Mungu amewapa uoni na ufahamu na kuielewa vema aya hizo na zinginezo. Mshairi mmoja akasema, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana fakkaru fiha falamma alimu annaha laysa lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Kuna waja waliokuwa bora, Mwenyezi Mungu ana waja wake waerevu, wameipa dunia, wameiacha, Wanaishi duniani, lakini vile vya dunia vya kuwapoteza wameviacha, wamejitenga navyo. Wakhafu alfitana, wakawa tayari kuogopa fitna. Katika dunia kuna fitna, kuna mitihani, kuna majaribu. Wakafikiri na wakaiangalia dunia kwa upembuzi. Walipoijua kwamba dunia si nyumba ya kuishi milele kwa kila aliyokuwa hai, kila aliyopewa pumzi na Mwenyezi Mungu ni mtu wa kuondoka. Walipoiangalia baada ya kutambua hivyo, wakaifanya dunia kama mkondo wa maji au kama bahari vile, kisha wakawa tayari kutenda matendo mema ili iwe matendo mema ili yawe jahazi lao la kuwavusha katika dunia. Dunia daru fanai, daru imtihani, nyumba iliyokuwa na mwisho na nyumba yenye majaribu na mitihani. Mungu anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira, tumemuumba mwanadamu ili tumpe mitihani, majaribu. Mitihani hiyo ataielewa vipi? Faj'alnahu samian basira, tukampa usikivu na uoni, asikie maneno ya Mwenyezi Mungu ayafuate, na ayasikie maneno ya binadamu yenye maslahi ayafuate, yatakayompoteza ayaache. Ndio waja werevu wako hivyo. Talaqu dunya wa khafu alfitana, wameacha dunia kwa kuogopa fitna. Tumwangalie Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema Abdullah bin Mas'ud, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alilala katika jamvi au katika mkeka au katika mkeka uliosukwa na majani ya mtende. Alilala siku moja. Baada ya muda akasimama, akaamka pale. Waqad athara fi jambihi, pale alipoamka katika upande aliolalia ule kukatokea athari, ima katika shavu, katika mkono, katika nini, ikatokea alama za zile mkeka ule aliolalia. Fakulna ya Rasulullah, Abdullah bin Mas'ud anasema tukasema tukamwambia, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, law ittakhadhna laka witaa, unaonaje lau kama tungekutengenezea mtu wa kulalia ili alama hizi zisifanyaje, zisiwepo. Faqal, Mtume sallallahu akasema, mali walidunya ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha. Mtume akasema, mimi na dunia wapi na wapi? Mimi na hii dunia mnayozungumzia wapi na wapi? Sikuwa mimi katika dunia hii isipokuwa kama msafiri aliyepumzika katika kivuli cha mti, kisha akaendelea na safari yake na maisha yake. Haya anasema nani? Anasema bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii haina maana eti kwamba tusitengeneze maisha yetu, la. Mungu anaruhusu, amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema za Mola wako zizungumze, sio kwa kujisifu kwa matambo, la, zitumie kama kuvaa, vaa, lala pazuri, jenga. Huu ndio Uislamu. Lakini sasa hiyo isikufanye usahau kwamba iko siku utaenda wapi? Kwa yule aliyokutengeneza utarudi. Halafu inatufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio aliyekuwa muhazini mkuu wa kuweka mali na vitu vyote vya Waislamu, lakini alitumia qanaa, alikuwa na utoshevu wa nafsi, alijua ipo siku nitaondoka, nitaulizwa katika hivi. Alitumia mali zile kwa uzuri, hakujinufaisha yeye peke yake. Sasa mimi na wewe katika dunia hii tuishi katika maisha ya kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano ndugu zangu, unafanya safari ndefu katika jangwa, umempanda mnyama wako, umepigwa na jua refu, ukapata kiu, kisha ukaukuta mti mkubwa, ukapita na mnyama pale sha. Mtu akikuuliza, hebu nieleze kile kivuli raha yake ikoje, unaweza ukaeleza? Huwezi kueleza wala huwezi kuandika historia yake. Ina maana kwamba umri huu tunaopewa sisi ni umri mdogo sana, ni sawasawa na mtu anayepita katika mto, ufukwe wa mto au bahari, akapata kiu, akashika sindano ya kushonea kisikizo hii, akaingiza katika bahari, akatoa yale maji yaliyokuwa katika tundu ya sindano akanywa. Inaweza akatoa kiu yake? Haiwezi kutoa kiu yake. Na hii dunia ndio inatakiwa tuishi hivyo, tusiwe na tamaa sana katika dunia. Tamaa itatupeleka pabaya. Tuishi katika kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, la tarkan ila dunya wala tattakhidha watana wala tuhaddith nafsaka bituli albaqa'i fiha wala bil'i'tina'i biha wala tata'allaqu minha illa bima yata'allaqu bihi algharibu fi ghairi watani. Tusitegemee sana dunia, tusiegemee sana, tutajisahau, na tusifanye sehemu ya kudumu katika maisha, wala tusisemeshe nafsi yetu, mwaka fulani nitafanya hizi, baada ya miaka kadhaa nitafanya hivi, nitafanya hivi. Una uhakika wa kufika huko? Wote hatuna uhakika. Wala tusikumbatie sana tukafungamana nayo sana, isipokuwa kama vile mgeni aliyokuwa si katika nchi yake anataka kurejea kwake. Nadhani tunafahamu tukiwatembelea ndugu zetu kule utakaa, lakini unakumbuka nyumbani, bwana nimeacha watoto wangu, bwana sikuacha katika hali nzuri. Kwa hiyo unarudi kwako, na sisi kwetu tunakokwenda ni kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, inna ahsana alhadithi kitabullah wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tufahamu maneno yaliyokuwa bora ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwongozo bora ni mwongozo wa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallam aliwaambia masahaba zake, alikaa nao kama hivi, akawahusia akawaambia hivi: qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu. Amesha faulu mwenye kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kikweli kweli kabla hajakufa. Maana alikuwa anaongea na watu waliokuwa wazima pale. Amesha faulu aliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kweli kweli, maneno yake, muamala wake, matendo yake, harakati zake za dini, mtu akajisalimisha kwa hiyo, na akawa na riziki ya kumtosholeza kiasi chake kile. Na hadithi nyingine nasema akapata riziki ya siku ile ya masaa 24, basi akaridhika kwa hiyo, na akawa tayari kwa yale aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakinai nayo, akajitosheleza, yani hakuwa na tamaa ya kuweza kuchukua chake na sio chake. Hii ndio inaitwa qanaa katika Uislamu, na haya tunayapata katika mafundisho sahihi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye ibada mbalimbali ikiwemo kuswali na kuwa tayari kuwasomesha vijana wetu dini yao ili wamtambue Mola wao. Jamii sasa hivi haina maadili sehemu kubwa, kwa sababu nafasi kubwa dini imewekwa ya pili, nafasi zingine zote zimewekwa mbele, na hili ni tatizo kubwa la kidunia sasa hivi. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda al khulafa'il kiram Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ana ashabi wa azwaji wa dhurriyyati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da din al-islam ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an